Emotion za wazazi baada ya kuona Tegeta Kids imefanya kazi na Diamond, na ukiangalia before walikuwa wakikuchukulia hizi kama ulivyotuambia, walikuwa wengine wanakwambia huna akili, unafundisha watoto tabia mbaya. Emotion ya wazazi, simu zilivyoita, walikuwa wanasemaje?
Kiukweli kwanza cha kwanza tulivyopigiwa simu, nilipigiwa simu tu nikajua nini masiala. Akasema huyu kwanza tulikuwa, mimi kwa kweli kiukweli sikujua kama tunafanya kazi na msanii mkubwa kama huyo. Wiki ya kwanza tulikuwa tumeenda Bagamoyo kufanya kazi, tukapigiwa kwa simu, tuka organize fresh fresh, akasema basi kesho sawa sawa. Jumamosi ilivyofika, ilikuwa ni Jumapili, wakawa wameahirisha wenyewe, wakasema bado yuko Zanzibar, hajarudi bado, hajatuambia. Ila weekend ilivyofika, next week ilivyoenda weekend, akatuambia bwana, mnafanya kazi na Mondi Jumamosi, jiandaeni. Hatukuamini mpaka tumefika eneo la tukio, madirector tumewakuta pale alivyotoka mabouncer yake alivyokuja, Diamond alivyotoka kweli tukaamini. Ila nilisema Mungu asante, na watoto wengine mpaka walitoa machozi wakasema ndoto zetu zinaenda kutimia, maana tulikuwa tunatamani sana kufanya kazi na Mondi. Zuchu kweli tushafanya naye, tuliendaga naye wapi mwezi wa 12 tulikuwa naye tuka perform naye na hii ya Amanda. Kwa hiyo ilikuwa Mondi. Yani ndani yetu ilikuwa Mondi. Na kweli Mwenyezi Mungu kiukweli baba yule alitupokea vizuri. Kwanza yani alikuwa hataki kutuacha nyuma, hata tukiwa tumekaa hivi anatuita njoni njoni. Anapiga story mbili tatu, yani ni msanii mkubwa, ni vigumu sana. Maana tulifanya kazi juzi kati hapa na Harmonize. Kwanza ni ile kumsogelea ile yani sio kuogopa ile, unajua mtu upendo ile yani inakuwa ile, lakini Mondi njoo hivi story nini, yani anakuwa ile na mabouncer wake, yani kumfikia inakuwa ni ngumu sana.